Namna kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya wanawake wasiozidi umri wa miaka 17 Mildred Cheche amesema kikosi chake kinawania kuandikisha ushindi muhimu sana kwenye mechi yao ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2024 dhidi ya Ethiopia hiyo kesho katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Junior Starlets walitoka sare tasa dhidi ya wenyeji Ethiopia katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa katika uga wa Abebe Bikila juma moja lililopita.
Wachezaji wa Junior Starlets walifanya mazoezi yao ya mwisho katika uga wa Ulinzi Complex kabla ya mechi hiyo ya mkondo wa pili utakaochezwa kesho.
Tumejipush, tumework on our weaknesses. At least this time venye tumefunzwa na coaches, tunataka tumuonyeshe yenyewe tunaweza. Juu coaches yenyewe wame do their part, sasa imebaki sisi players tufanye part yetu.
Kocha mkuu wa Junior Starlets Mildred Cheche amewatakia mashabiki kujitokeza kwa wingi huku timu hiyo ikiwania kufuzu kwa kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 kwa mara ya kwanza.
It's a big match for the girls and also to Kenya because it's a chance to qualify for the World Cup. It's a step closer when we win the match or when we pull through this round. It's a step closer to going to the World Cup.
Mshindi wa mechi hiyo atacheza na Burundi katika mechi ya mkondo wa nne na wa mwisho wa mechi hizo za kufuzu. Kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17 litaandaliwa katika Jamhuri ya Dominican kuanzia Oktoba tarehe 16 hadi Novemba tarehe 3 mwaka huu. Sela Onyango, Dira ya Magwiji.